Nakushukuru sana uongozi wa wilaya kwa kunipa fursa ya kuweza pia kukabidhi majiko ya gesi. Kwangu mimi hii imekuwa ni fursa ya kuungana na kampeni iliyoasisiwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Wote tunakumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa makamu wa rais, alikuwa ni kinara wa masuala ya utunzaji mazingira na upandaji wa miti. Na hata hivi karibuni tarehe 27 mwezi wa kwanza kwenye kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa alifanya hivyo kwa kupanda miti. Tafsiri yake ni nini? Wakina mama, tubadilishe tabia zetu, twende kwenye nishati safi. Leo hii unaweza kushangaa hali ya hewa haieleweki, ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi yanayosababishwa kwa kiasi kikubwa na tabia zetu sisi binadamu. Kwa hiyo tusikilize mwelekeo wa serikali, tutii, tutunze mazingira ili mazingira yale yatutunze sisi, bila kusahau vyanzo vya maji ili tupate maji ya kutosha. Lakini pia waathirika wakubwa wa mazingira kuharibiwa ni wanawake na watoto wetu. Sasa ni lazima hili sisi tulibebe kwa mikono yote miwili, kwa akili yetu, tuhamasishane kuachana na matumizi ya nishati zinazotokana na kuni, ukataji wa miti na kuharibu mazingira yetu. Lakini tukitumia nishati safi, basi na tupande miti ya kutosha ili tuweze kulinda kizazi chetu na vizazi vinavyokuja.
Leo umekabidhi majiko ya gesi 210 kila kata kwa mamalishe 15 kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Pangani. Naomba nichukue fursa hii tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Angeweza kuungana nasi leo, lakini leo kuna baraza la mawaziri. Kwa hivyo kazi aliyoifanya ni kubwa, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu kwa kutumia gesi, kwa maana hii ni nishati mbadala ya gesi ili tuweze kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, na juzi kulikuwa kuna ziara ya mwenyekiti wa vijana taifa, amekabidhi hapa vishikwambi 4 kwa katibu wa chama na jumuiya zake 3. Umetupa maelekezo kwenye mikutano yako ya ndani na nje, na leo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya umezungumza. Sisi tunataka kuhakikishia sasa hivi serikali iko kidijitali, sasa hivi chama kiko kidijitali. Wadau wote tumewasikia wakiongelea umuhimu wa mitandao, umuhimu wa kuingia kwenye mfumo wa kidijitali. Sisi kama wilaya ya Pangani, na kiu ya mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa, kiu ya mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ni kuhakikisha ifikapo 2025 Rais Samia Suluhu Hassan anapata kura nyingi Pangani kuliko wilaya yoyote hapa Tanzania.